Baba Mtakatifu Francisco amemteua Padri Eusebio Samuel Kiando wa Njombe kuwa askofu mpya wa Jimbo Katoliki la Njombe nchini Tanzania. Hadi uteuzi huo alikuwa msimamizi wa kitume wa jimbo hilo. Alipewa daraja la upadri namo tarehe ya 19 ya mwezi Juni mwaka 1996. Alhamisi ya tarehe ya 19 Oktoba mwaka 2023, Baba Mtakatifu Francisco amemteua Padri Eusebio Samuel Kiando kuwa askofu wa Jimbo Katoliki la Njombe nchini Tanzania. Alizaliwa namo tarehe ya 7 ya mwezi Machi mwaka 1964 huko Njombe, nyanda za juu kusini mwa Tanzania. Baada ya majiundo yake ya seminari ndogo ya Mtakatifu Kizito Mafinga, jimbo la Iringa, aliendelea na falsafa na taalimungu katika seminari kuu ya Mtakatifu Agustini Peramiho iliyopo Jimbo Kuu Katoliki la Songea, na alipewa daraja la upadri namo tarehe 19 mwezi Juni mwaka 1996 kuwa kuhani wa jimbo la Iringa nchini Tanzania. Hadi uteuzi wake alikuwa ni mjumbe wa kamati ya fedha na maendeleo na mwakilishi wa kuteuliwa kama msimamizi wa kitume wa Jimbo Katoliki la Njombe ndani ya mipaka ya Tanzania. Katika maisha yake ya utume alishika nyadhifa kadhaa na masomo, huku akihudumu kama paroko msaidizi wa Matamba, mratibu wa jumuiya ya vijana na mwalimu wa dini katika shule ya sekondari ya Itamba kati ya mwaka 1996 na 1900, kati ya mwaka 1996 na mwaka 1997, paroko msaidizi wa Mlangali, mratibu wa parokia ya Uvikanjo na TYCS, na mwalimu wa dini na maarifa ya Biblia katika shule ya sekondari ya Ulayasi kati ya mwaka 1997 na 1999. Mwalimu na mkufunzi katika seminari ndogo ya Mtakatifu Josefu Kilocha kati ya mwaka 1999, stashahada ya juu ya uhasibu na fedha kutoka Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino Tanzania South kati ya mwaka 1999 na mwaka 2002, msaidizi wa mafunzo katika idara ya uhasibu na fedha katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania South kampasi ya Mwanza, na mshauri wa kitaaluma wa ofisi ya uhasibu ndani ya chuo kikuu hicho mwaka 2004. Mwalimu wa uhasibu wa kitaaluma katika Chuo Kikuu cha Tasmania nchini Australia, paroko msaidizi wa parokia ya Kikatoliki Sandry Bay na Toruna, na aliyehusika na huduma ya kichungaji na uhamasishaji wa Kiafrika katika jimbo kuu la Hobart nchini Australia mwaka 2005 hadi mwaka 2006. Msaidizi na mwalimu katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania na mwalimu wa utawala na biashara katika Chuo Kikuu cha Kikatoliki cha Moyo Mtakatifu huko Milano, mhasibu wa umma aliyethibitishwa yani CPAT kutoka Bodi ya Taifa ya Wahasibu na Wakaguzi wa Hesabu Tanzania kati ya mwaka 2007 hadi mwaka 2011, mhasibu mkuu wa Jimbo Kuu la Njombe mwaka 2011, afisa wa fedha na ofisi ya mrengo wa hazina katika Benki ya Biashara ya Mkombozi inayosimamiwa pamoja na Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC kati ya mwaka 2012 hadi mwaka 2015, masomo ya shahada ya uzamivu katika utawala wa biashara katika Chuo Kikuu cha Kikatoliki cha Afrika Mashariki CUEA mjini Nairobi, Kenya mwaka 2015 hadi mwaka 2021. Hadi kuteuliwa kwake alikuwa mwakilishi wa kuteuliwa kama msimamizi wa kitume tangu mwaka 2021.